Anaitwa Christine Muller, ingawa wengi wamezoea kumwita Tina Mullar, mwanamama aliyejikita kwenye sekta ya utalii akiendesha biashara ya Lodge huko Lushoto mkoani Tanga. Tina ni mama watoto wanne, wawili wa kiume na wa kike pia wawili, ambapo katika mahojiano haya amesema kuwa biashara ya Lodge anayoendesha mjini Lushoto ni ya kifamilia. Tina ni mama mjane aliyepitia changamoto nyingi baada ya kufiwa na mume wake mpenzi. Licha ya kubeba maumivu ya kuondokewa na mwenzi wake, Tina hakuwa tayari kuiruhusu nafsi yake kutawaliwa na unyonge kupitia hali ya ujane, ambapo amefanya mahojiano na mwanahabari wetu Ibrahim Kunoga.
Heri ya mwaka mpya mtazamaji wa Global TV, ambapo leo hii tuko na exclusive interview na Malkia wa Nguvu, mmoja kati ya wamama anayefanya vizuri sana, ambaye amejikita katika sekta ya utalii, anayefahamika kama Christine Malongo Muller, ambaye yeye ndiye mkurugenzi mkuu wa Muller's Mountain Lodge iliyopo wilayani Lushoto mkoani Tanga. Ataweza kutuambia mengi sana, harakati ambazo yeye amepitia mpaka hapa alipoweza kufikia hadi kuwa miongoni mwa malkia wa nguvu. Mimi ni Ibrahim Kunoga, ungana nami katika hii exclusive interview. Na kama nilivyokuambia, basi tuko na Christine Malongo ambaye ataweza kutuambia historia yake, mafanikio na changamoto anazokutana nazo, lakini pia nini matarajio yake katika huu mwaka wa 2024. Madam CEO, karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji, kama ulivyosema, mimi naitwa Christine Malongo Muller, lakini najulikana zaidi kwa jina la Tina, nickname Tina Muller, mmiliki Muller's Mountain Lodge. Hii ni biashara ya familia ambayo niko mimi pamoja na watoto wangu. Nina watoto wanne ambao bado wako kwenye masomo, lakini natumaini miaka michache ijayo watakuja hapa kuendelea kusukuma hili gurudumu la kuendeleza Muller's Mountain Lodge. Muller's Mountain Lodge imeanza miaka mingi sana nyuma, na founder alikuwa ni mume wangu, marehemu mume wangu, ambaye aliweza kuianzisha miaka ya 90, huko 98, ambao yeye alianza kama mwajiriwa katika eneo lake mwenyewe, alipangisha, lakini mtu aliyempangisha alikuja na idea ya lodge, kwa hiyo alimwajiri. Then in 2002 aliamua kufanya yeye kama yeye. Mimi baada ya kuolewa nilikuta ameanza miaka michache ya biashara ambayo tulishirikiana naye pamoja kufanya hii biashara. Tulifanya pamoja bega kwa bega, tukaweza of course nilijifunza vitu vingi sana kutoka kwake. Na since nimeolewa alinipa majukumu ya kuwa managing director. Kwa hiyo nilikuwa nasimamia vitu vingi sana, na mostly nilikuwa napenda sana kujifunza kuhusu jikoni. Mbali na hapo housekeeping ni vitu ambavyo nilikuwa navipenda sana, lakini pia nilikuwa nasimamia sana management in general, ku train staff na kujibu emails, kujua wageni wetu wakija wanatakiwa kufanya nini na vitu kama hivyo. Na watu wengi sana walikuwa na swali kubwa sana, ataweza baada ya mzee kutoka?
Lakini kitu ambacho wengi walikuwa hawakijui, almost 85% ya managing ya hii lodge nilikuwa naifanya. Alinipa hiyo nafasi ya kufanya, ni kama alijua labda ipo siku hatakuwepo. Na nashukuru Mungu kwamba nilijifunza na niliweza kusimama imara hata kutokuwepo kwake na kuhakikisha hapa panaendelea. Kama nilivyosema, since 2002 tumeweza kufanya kazi kama Muller's Mountain Lodge as a lodge, na haikuwa sio kitu chepesi sana, lakini sio kigumu sana. I don't want to discourage people into business. It's a very good business, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo nilikuwa najifunza na naendelea kujifunza, especially kwenye hii hospitality industry, giving a quality service to people. Mostly tunapenda kutoa shallow shallow service, na watu wengi sana wanatuongelea sana Watanzania wengi kwenye service tuko very poor. So vitu vikubwa ambavyo mimi nilikuwa navitazama sana na ninavitazama mpaka sasa hivi, it's giving quality service to people. Na je, mtu anapokuja hapa nini anachotarajia kukipata? Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni service. Service yetu, ukweli mimi najivunia, it's a very good service. Wa staff walioko hapa wana give out a very good service, wako very friendly and it's a homely thing. Yani sisi ni kama ukifika hapa uko nyumbani, and I'm very sure wewe mwenyewe pia umeona kwamba hapa ni kama nyumbani. Kwa ndio kitu kikubwa ambacho sisi tumekisimamia. Mbali na service, kikubwa kingine ambacho nimekisimamia sana ni usafi, kuhakikisha kwamba mgeni wetu anapofika hapa the environment is clean, the environment is clean and rooms anazoenda kulala ni safi. Mazingira ya nje ya hapa pia yawe masafi. Kingine ni chakula. Tumesimamia sana kuhakikisha mtu anapofika hapa anapata chakula kizuri, taste of the food, wingi wa chakula, anapata chakula kingi cha kushiba kwenye price ambayo iko very reasonable. Mbali na hivyo vitu vikubwa vitatu ambavyo tumevisimamia, ambayo ni service, cleanness na tumekuja kwenye chakula, lakini bado tumejaribu kutengeneza mazingira rafiki kwa wateja wetu, ambayo ni kwamba akiwa hapa ana uwezo wa kuzunguka na kuona vitu tofauti tofauti ambavyo tunavifanya ndani ya eneo letu, lakini pia anaweza akaenda nje ya eneo letu na kuona vitu vingine tofauti tofauti. Nikibase sana kwenye eneo letu hapa, tuna miti ya matunda, tuna bwawa la samaki, tunafuga ng'ombe.
Inasemekana hapo nyuma kwamba kuna mtu alikuwa amepangishwa eneo hili na ambaye alikuwa ni mama mume wako, alikuwa amemweka mtoto huyo mtu alikuwa amempangisha, lakini kutokana na uzuri wa eneo hili yule mtu alikuwa sio mtu sahihi, kwa maana kwamba alikuwa anataka alichukue eneo hili, hivyo jamaa alikuwa anataka achukue site.
Okay, miaka ya nyuma sana nani, mume wangu wakati bado kijana mdogo na mama yake waliamua kumpangisha mtu hapa ambaye yeye alikuwa ni Marekani at that time, alikuwa anafanya kazi Tanga. Kwa hiyo alipofika hapa alipapangisha kama nyumba, lakini baada ya miaka michache Baada ya kupanga, naona alipapenda. Of course it's a very beautiful place, kila mtu akipaona anapapenda. Kwa aliamua kutengeneza karatasi kwamba amepangishwa miaka zaidi ya ile aliyokuwa amepewa, almost miaka 100. Bahati nzuri wakati zile karatasi zilipokuwa zinatengenezwa, walikuja watu kumpa taarifa mama, bwana, tumeona mbona kama unapangisha hapa zaidi ya miaka 100, akiwa na kijana wake. Kwa walianza kufuatilia na kugundua kweli hizo karatasi zilikuwa kweli zimetengenezwa, kwa wakapelekana mahakamani, na tunashukuru serikali ilisimama, kwa waliweza kupewa eneo lake na eneo lao back, na yule mtu alipewa masaa 24 kuondoka kwenye hili eneo. Na baada ya yeye kuondoka, alienda tena kufungua hoteli sehemu nyingine, na mume wangu ndio hapo naye akapata nafasi ya kuweza kuendeleza, kwa sababu of course tutaongelea negativity ya ule mtu kutaka kufanya alichotaka kukifanya, lakini kwenye positive ni kwamba alimpeleka mume wangu shule, akasoma, akajifunza mambo ya business na management, na ndio hapo yeye sasa akapata nafasi ya kuweza kuanzisha hii biashara.
Kiukweli katika mazingira yaliyopo hapa, kiukweli mazingira ya eneo ni eneo kubwa mno na una deserve kwa hichi kitu ambacho unakifanya hapa. Kiukweli hongera sana. Kama utojali, unaweza ukatuambia ni eneo hili lina heka ngapi? Lakini pia tumeona kuna vijana ambao umewaajiri. Unaweza ukatuambia ni vijana wangapi ambao hapa wana ajira za moja kwa moja ama ni wangapi wana ajira za kudumu? Lakini pia labda ushawahi kwanza kuwa na manager ama wewe licha kwamba CEO lakini pia ndo manager.
Shamba letu lina ukubwa si chini ya heka 25, hazizidi chini ya hapo. Zinaweza zikawa ziko zaidi kwa sababu hatujaweza kuzipima kwa kujua exactly zimebaki ngapi, lakini kuna ambazo zilikuwa zimetolewa kwa kijiji. Kwa since zilivyotolewa hatujajua exactly huku zimebaki ngapi, though tuna mipaka, tunajua mipaka yetu vizuri kabisa. Sema tu ni kupata watu kuja kupima hizi zilizobakia ziko ngapi, lakini kwa sasa zinaweza zikawa ziko 25 to 28 acres. Na mimi huwa nachukua vijana kutoka kwenye baadhi ya vyuo vya utalii ikiwemo ni National Tourism College branch ya Arusha. Huwa wanakuja hapa wanafanya training then wanaondoka. Then nikaamua kuchukua vijana, why not vijana pia wa hapa ambao unaona wamemaliza shule, hawana shughuli yoyote ya kufanya. Kwa hiyo nawachukua na watrain, then wakishapata training wanakwenda kufanya kazi sehemu tofauti tofauti. Na tumefanya hivi kwa muda mrefu sana, and we thank God kwamba tunao ambao wana mafanikio makubwa sana, and I can speak that proudly. Wanafanya kazi kwenye makampuni tofauti, wamefungua kampuni zao. Hapa Lushoto wapo ambao wana hoteli zao wamefungua, lakini training waliipata kutoka hapa. Na kwenye management, ukweli kama ulivyosema, mimi ni malkia wa nguvu, and I call myself malkia wa nguvu kwa sababu hapa hapana manager. Na manage mwenyewe kila kitu. Mimi ndio manager, mimi ndio CEO. Kuna swali kubwa ambalo nilikuwa najiuliza, why shall I put a manager na mimi mwenyewe niko hapa hapa? So kama mimi mwenyewe naweza kusimamia, then nitasimamia.
Hem, tuambie ni wageni wa aina gani ambao wanafika hapa? Aidha ni wageni wengi sana wa nje wanaoongoza ama wageni wa ndani?
Kwa kweli wageni ambao wanakuja hapa wengi ni wa nje. Kwa nini wa nje? Kwa sababu mzee yeye alipata bahati ya kupata watu wa nje ambao waliweza kummarket wakati wa uhai wake. Kwa hiyo akawa ameconcentrate sana na hilo soko la nje, kwa sababu makampuni mengi ya tour wao ndo waliweza kuuza hii property hapa.
Licha ya hizi shughuli ambazo unazifanya hapa, labda ushai kukaa na kuwaza kwamba uje na wazo la kufanya aina ya utalii fulani ambao unapendelea sana kuja kufanya?
Yeah, ninayo sana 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 sana. Na utalii wa kwanza kabisa ambao uko kwenye mind yangu na ninaufikiria sana ni utalii wa ndege. Kwamba nataka kutengeneza mazingira tuwe tuna ndege wengi sana. Tuna ndege kwa sasa, tuna species ambazo zinapatikana hapa tu, excuse me, lakini tunategemea kufanya kuwe na species nyingi zaidi. Kuna kitu kingine ambacho nimekifikiria sana. Watu wengi wanapokuwa wamefunga ndoa huwa hawajui kufikiria kwenda honeymoon Lushoto. But Lushoto is a very beautiful place for honeymooners. Kwa hiyo nafikiria pia kutengeneza huo, kupromote huo utalii kwamba watu watoke waje Lushoto kwa ajili ya honeymoon because of the beautiful weather that we have around here. But the environment in Lushoto, it's so beautiful, nature na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huo ni utalii mwingine ambao nimeuweka kwenye mind yangu kupromote sana. Lakini mbali na hapo, book writers, project writers, watu wanaotaka kuandika project, wanaotaka kuandika vitabu na vitu kama hivyo. Naweza nikakupa mfano mzuri tu. My neighbor hapo kitabu chake alikiandika akiwa, most of the time alitumia nafasi hiyo kuandika akiwa hapa kwa sababu ya ukimya. Kwa hiyo natarajia pia kupromote that, kuhakikisha napata watu waandishi wa vitabu na vitu kama hivyo, wachoraji.
Labda kwa mtazamaji ambaye anataka kufahamu sasa hivi kwamba sawa, ushawahi kukaa labda kuwaza kuingia kwenye mahusiano mapya, kwa sababu pia ni mja, labda nawe ushatamani labda kuwa kwenye hayo mahusiano, labda kama unayo pia unaweza katuambia.
Personal life yangu, to be honest, mimi as a woman, as a mother, kwa sasa nafikiri na jukumu kubwa sana la kuliangalia. Kwanza watoto wangu. Watoto wangu ndio kila kitu. Sijawaza kuolewa, sijafikiria kuolewa kwa sasa, kwa sababu nafasi na wakati wangu mwingi sana nafikiri kwa ajili ya kuwaendeleza kwanza hawa waweze kumaliza masomo yao.
Tumetoka kwenye mwaka wa 2023, this time tuko mwaka mpya 2024. Matarajio yako hasa ni yapi?
Mimi ukweli mwaka 2024 ndo nasema ndio mwaka wangu. Why do I say this is my year? Kwa sababu ndio mwaka ambao nilikuwa nimepanga vitu vingi sana kuanza kuvifanya this year. I was doing business, sio kwamba nilikuwa sifanyi, lakini mostly vitu vingi sana vilikuwa vina stuck. Kuna vitu vingi ambavyo unajua mtu akishatangulia as a mother, ukibaki, kuna vitu vingi sana unakuwa unavipitia, especially widows. Widows wengi jamani hapa nyumbani wanapata shida sana. Kwa hiyo since my husband died mpaka hapa nimepitia battle nyingi sana, na I was fighting the battle by myself with my kids. Nashukuru sana watoto wangu walikuwa wananisimamia sana, wanani encourage sana, mama don't give up, yeah, we will fight this, we will fight this. Kwa tukawa tunasema tuhakikishe tunapambana na hizi battle zote, at least tukiingia 2024 basi tusimame kwenye biashara.
Umekuwa ni mama mwenye ushawishi, kuna wanawake wengi sana wanakutazama kiukweli, lakini hawawezi kujua kwamba mpaka umesimama hapo ni vikwazo vipi umekutana nazo, changamoto zipi uliamua kupambana nazo. Lakini mwanamke huyo huyo ambaye anakutazama ana vikwazo amekutana navyo na tayari ameshakata tamaa. Unamwambia nini mwanamke huyo?
Yaani mimi kwanza naomba nianze na widow. Tunakata tamaa mapema sana kwa hofu ya mambo ambayo tunakuwa tunayapitia, na mambo ni magumu, ni magumu. Nikiongelea mambo ni magumu, naongelea mambo ni magumu kweli, sio kidogo, kwa sababu unakutana na Timu unaweza kukutana na watu ya timu yote 30, wote wanakufight mtu huyu mmoja. Nikiongelea hivyo widow ananielewa sana. Lakini cha kwanza kabisa ambacho mimi na washauri wa widows hasa, just be, kaa chini, fikiri kile ambacho unaona kiko mbele yako kwa wakati huo, kwamba okay, kuna battle hii, huyu ananifight battle, ananifight kwa sababu hii. Kaa chini, jifikiri wewe mwenyewe kwanza, naweza? Na usiseme siwezi. Mimi nilijiambia, you know what, you fight me, I fight you back. Kwa hiyo nilijipa hiyo nguvu kwanza. Kwa hiyo kitu kikubwa sana ambacho sisi wanawake tunatakiwa kuwa nacho, kwanza kujiamini. Ukishajiamini na ukajiwekea kwamba naweza, hakuna kitu kinakushinda.
Upo kwenye hii sekta ya utalii na kuna mama wengi sana ambao wanajishughulisha na hizi biashara za utalii. Labda nikupe nafasi kwa hao wawili, kwa Tanzania na nje ya Tanzania. Ni nani ambao wanakupa ushawishi sana, kila ukikaa ukiamka ni watu ambao unawatazama?
Watu ambao kwa kweli wanani-inspire sana sana sana, hasa kwenye sekta ya utalii, naanza na Mama Zara Zainab Ansel. Huyu mama kwa kweli amekuwa ni mama ambaye amenipa nguvu sana ya kupambana. Nimemfahamu muda mrefu na nimejifunza vitu vingi sana kutoka kwake, the way anavyoendesha biashara zake, how strong she is, the way alivyoanza na mpaka alipo sasa. Na kama ananisikia Mama Zara, kwa kweli nashukuru sana kukufahamu, lakini pia nakuahidi nitakuwa Mama Zara wa pili Tanzania. Tuzo nazozipokea nitazipokea. Mtu wa pili ambaye ananifurahisha sana kwenye sekta ya utalii ni mama mmoja wa Kidachi anaitwa Mama Chaka. Kwa kweli alinifurahisha sana, alikuwa mgeni kwangu hapa, lakini the way alivyo, how strong she was na the way anavyoendesha biashara yake, na alinitia moyo sana. Kwa hiyo hawa ni watu ambao kwenye sekta ya utalii kwa kweli wananivutia sana. Lakini mbali na sekta ya utalii, mimi jamani ni mdau mkubwa sana wa Oprah. Nampenda sana Oprah, napenda kuangalia maisha yake. Nimesoma maisha yake anavyokwenda na mpaka sasa hivi alipo, alitokea wapi. Kwa hiyo mara nyingi huwa kabla sijaanza siku yangu napenda kusikiliza baadhi ya vitu kutoka kwake ambavyo ukweli huwa vinanipa nguvu na kunifanya nisimame na nifikie hapa nilipo. Na ndio maana kama nakumbuka nyuma nilisema changamoto tuzitumie kama njia ya kutujenga, na hii ni moto kubwa sana ya Oprah.
Sekta ya utalii ni miongoni mwa sekta nyeti sana hapa nchini Tanzania, ambapo tumeona kabisa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan Zewei aliweka nguvu kubwa sana kwenye sekta hii ya utalii kwa kuweza kufanya ile filamu ya Royal Tour, filamu ambayo ilisababisha kuleta watalii wengi sana kutoka nje ya nchi, lakini pia ni miongoni mwa filamu ambayo ilisababisha sana kutuletea mapato. Ukiwa kama mdau wa utalii, unamwambia nini sasa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan?
Kwanza kabisa mama yangu Mama Samia, yeye namwangalia every day. Yeye yuko kwenye siasa, mimi siasa sipo. Kwa hiyo sio mwanasiasa, sio mtu ambaye napenda sana siasa, lakini nampenda sana huyu mama sana sana sana. Na katika swala la utalii, ukweli sisi wadau wa utalii tunamshukuru sana kwa kile ambacho amekianzisha, na tunafurahi kwa kweli kuona kwamba ametumia nguvu nyingi sana kupromote tourism in Tanzania. Lakini hatuone Lushoto. Tunamuomba aje Lushoto, Royal Tour na Lushoto ije. Kuna special room ishatengenezwa somewhere inaitwa Royal Room for her. Kwa Kwa hiyo tungependa aje pia na huku, hata kama yeye hatuweza kufika, basi atume wawakilishi ambao wanaweza wakatupromote Lushoto. Lakini mbali na hapo, bado kuna vichangamoto vidogo ambavyo tunaviface kwenye swala la utalii, ambalo mimi personally, to be honest, I would love to, nisingependa kuongea kwenye media, lakini ningependa kukutana, either kama nitapata nafasi ya kuongea naye yeye nitafurahi, lakini kama nitaweza kupata nafasi ya kuongea na waziri wa utalii nitafurahi, na kama naweza nikapata nafasi ya kuongea labda na waziri wa biashara, kwa sababu wote hawa ni wanawake, nitafurahi ili kuweza kupeleka changamoto zetu kwao.
Uwepo wa Muller's Mountain Lodge una faida gani hasa kwa hii jamii ambayo inakuzunguka? Naposema hivyo namaanisha kwamba ujirani mwema na watu wako ambao unaishi nao maeneo haya.
Kwanza sisi ni one of the community members wa hili eneo. Kwa sisi ni wakazi wa eneo hili. Lakini mbali na hapo, mimi kama mimi ni mwenyekiti wa bodi ya shule ya sekondari Mkuzi Juu. Kwa nimeelekeza nguvu zangu nyingi sana kwenye mashule. Napenda sana kusupport elimu. Na kwenye elimu, mbali na hapo, na support sana kwenye mambo ya mazingira. Kwa hiyo mfano tu hapa jirani tuna shule ambayo tuna contribute kwenye kujenga madarasa, kupaka rangi madarasa yaliyochakaa, lakini upandaji wa miti, kuwapa watoto elimu ya utunzaji wa mazingira. Na kwenye upande wa sekondari it's the same, tunafanya hivyo. Na tuna watu ambao wanakuja hapa kila mwaka waendesha baiskeli, na wao niliwaomba waweze kusapoti swala zima la upandaji miti kwenye mashule, ambayo tumeshafanya shule nyingi. Tumefanya hii shule ya jirani hapa, tumefanya Mkuzi Primary, na sasa hivi tuko Mkuzi Secondary School ambayo mimi ni mwenyekiti wa bodi ya hiyo shule. Na hapa ninakuonyesha jinsi gani tunafanya hivyo vitu. Hapa nina certificate ya appreciation ambayo tuliipata kutoka kwenye one of the schools kwa ajili ya contribution ambayo tunaifanya kwa ujenzi wa hizi shule zetu.
Kwa nafasi ya upendeleo, kuna vitu labda ulitamani sana nikuulize lakini sijakuuliza, labda unadhani unatamani kuvizungumza, unaweza kuzungumza.
Swali nafikiri kubwa ambalo hujaniuliza ni kuhusu Lushoto.
Yeah.
Jamani, Lushoto is beautiful. Lushoto kuna vitu vingi sana vinavyovutia apart from accommodation. Accommodation ziko nyingi sana Lushoto. Ni wewe mwenyewe kuchagua wapi unataka kwenda kufikia. Ingawa mimi binafsi nitakwambia Muller's Mountain Lodge is the best place to stay. Ziko nyingine nyingi nazo ni the best, but mine is the best too. Lakini kuna kwenda kwenye waterfalls, kuna mountain view, kuna forest reserve. Jamani, forest reserve za huko it's so beautiful. Kuna natural food ambazo ni organic unakula huku. Apart from that kuna weather. Jamani, we have a very very beautiful weather in Lushoto. Kwa kuna vitu vingi sana vya kuvutia, lakini apart from that pia kuna uwekezaji kwa watu ambao wanapenda kuja kufanya uwekezaji Lushoto, wanakaribishwa, na not Lushoto tu, Tanga in general. Wanawake wenzangu, kina mama, karibuni Lushoto, tuje tuishikilie Lushoto. Sio mimi peke yangu, wapo wanawake wengine wako kwenye sekta hii ya utalii Lushoto, lakini tuongezeke kuwa wengi na wengi na wengi zaidi.
Okay, tulikuwa na Christine Muller ambaye ni miongoni mwa malkia wa nguvu. Amezungumzia mengi ikiwemo safari yake, changamoto alizokutana nazo na mafanikio na matarajio yake ambayo anategemea kuja kuyafanya kwa kipindi hiki cha mwaka 2024. Natumaini mtazamaji utakuwa umejifunza kitu na pia utakuwa kuna kitu umekipata kutoka kwake huyu malkia wa nguvu. Mimi ni Ibrahim Kunoga, nikusihi uendelee kuangalia Global TV. Asanteni na kwaheri.